Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nyuma ya Mlango wa Adui, ukiwa ni msimu wa kwanza, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya pili tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Veronica alikuwa ameshamaliza kuzungumza na mpenzi wake Bwana John, na sasa Bwana John alikuwa anamfuata baba yake na Veronica ili kusudi amwage kwamba alikuwa anaondoka. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu. Ukweli Veronica alishindwa kabisa kumwelewa mpenzi wake Jay, ambaye huyu alikuwa anatembea kwa haraka haraka, na mara baada ya kuwakaribia sasa wazazi wake alipunguza mwendo na kisha kutembea taratibu sana, na huku alikuwa anaweza kuyanasa maongezi ya mama pamoja na baba Veronica. Yaani huu unasema kabisa kwamba utakuwa ni mwanzo wa sisi kurudi nchini kwetu Mbogolendi. Mheshimiwa lazima ataweza kusimamia jambo hili, alizungumza pale mzee James kwa sauti iliyojaa furaha kweli kweli. Yaani mume wangu sipati picha kabisa, kwa sababu hata watoto wetu kwa sasa watafaidi matunda ya nchi yao, alizungumza vile mama Veronica, ambaye pia alijawa na furaha mara baada ya kupata taarifa zile, kabla hawajageuka na kuwatazama akina Veronica ambao hawa walikuwa wameshawakaribia tayari. Oh, vipi John, ndio unataka kuaga mwanangu? Aliuliza vile mamake na Veronica, na huku yeye pamoja na mume wake walikuwa wanawatazama tu watoto wao. Ndio mama, nilikuwa naona muda umeenda sana hapa, halafu kesho pia nahitajika kuelekea kazini, alizungumza vile John Joseph, na huku alikuwa anaacha tabasamu usoni mwake tu. Okay, basi sawa bwana John, karibu sana, karibu muda wote, wala usiogope kuja hapa, wewe sasa ni mwanafamilia pia, unajua hilo eh? Alizungumza pale mzee James, ambaye huyu alionyesha kujawa na furaha wazi kabisa. Nashukuru sana mzee, nitakaribia, alijibu vile John kabla ya kuaga kwa Vero na kuondoka zake. Akaingia kwenye gari yake ndogo ambayo hii alikuwa ameiegesha nje ya uzio wake na Vero. Aliondoka zake tu akiwaacha wazazi wa Veronica walikuwa wanamsimulia binti yao Veronica mpango wa biashara mpya kati ya baba yake na waziri wa ulinzi wa nchi ya Mbogolendi. Huko Kisarawe sasa mambo hayakuwa madogo hata kidogo. Mara baada ya kusikia milindimo ya risasi, polisi waliingia kwenye magari na kuwahi mlio wa risasi walikokuwa wametokea, ambako ni kule kwenye upande wa barabara ya kuelekea Kibaha mkoani Pwani, ambako huko sasa walitembea mita kama 200 tu kutokea nyumba ya mwisho ya Kisarawe mjini. Wakaona pikipiki mbili zilikuwa zimesimamishwa pembeni ya barabara, na huku ilikuwa inaonekana miili ya watu watatu waliolala kwenye vidimbwi vya damu kando kando ya barabara. Walionekana kama ni watu waliopatwa na ajali kubwa mbaya ya gari hivi. Kuona hivyo sasa, polisi hawa walisimamisha gari lao ambalo hili lilikuwa na polisi watatu nyuma yake na wenye bunduki zao aina ya SMG zilizotengenezwa mwaka 1956. Walishuka kutokea nyuma ya gari, na huku mmoja wao mwenye cheo cha sajenti alishuka kutokea siti ya gari upande wa abiria. Alimwacha dereva akiwa anageuza gari vizuri na kuagiza eneo lote kutumia taa kali za gari. Polisi walianza kuzunguka eneo hilo kwa tahadhari kubwa kweli kweli kuhakikisha usalama wao, na huku bunduki zao zilikuwa mikononi tayari kwa lolote ambalo lingetokea mahali pale, maana hali ambayo walikuwa wameiona iliwashangaza kweli kweli na kuwaogofya kidogo. Mara baada ya kuhakikisha hakuna kitu chochote kingine wala mtu yoyote mwingine zaidi ya wale waliolala tu pale chini, walikuwa wanavuja damu wale watu wawili wakasogelea miili ya watu watatu waliokuwa wamelala chini kwa utulivu, na huku askari wengine wawili walikuwa wanagawana pande za ulinzi kuhakikisha hakuna hatari yoyote itakayowatokea. Nani ameweza kuwadhibiti hawa jamaa? Aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli huyu sergeant mara baada ya kumtambua yule jamaa ambaye alikuwa amechomwa na kibati cha bastora shingoni, ukiachilia mbali wale wengine wawili ambao pia walikuwa wamepondeka pondeka sura zao vibaya. Yani hapa kweli paka amenasa kwenye mtego wa panya, alizungumza vile mwingine kabla ya yule sergeant hajatoa maamuzi. Sasa hakuna la ziada hapa, ni kubeba miili ya hawa wote na kuipeleka hospitali tu, alizungumza pale huyu sergeant, na huku alikuwa anatoa simu yake na kupiga kwa OCD. Simu iliita sekunde kadhaa tu kabla baadaye haijapokelewa. Habari za saa hizi afande, alisalimia vile sergeant mara tu baada ya kupokelewa simu ile. Safi tu sergeant, vipi, kuna lolote huko?
Iliuliza pale sauti iliyojawa na shauku ya kutaka kujua kutoka upande wa pili mwa simu ile. Afande, tumefika eneo la tukio, hapa kuna watu watatu wameuawa. Lakini ni wahalifu tuliokuwa tunautafuta kwa muda mrefu sana wa jamaa, alizungumza pale huyo sergeant. Unamaanisha waliouawa ni wale akina Nondo? Aliuliza pale OCD kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mshangao kweli kweli. Ndio afande. Lakini cha ajabu ni kwamba tumekuta bastora yao pamoja na marungu yaliyotumika kuwashambulia, lakini haijulikani kabisa yametumiwa na nani, alizungumza pale sergeant akiwa anaonekana kushangazwa kweli kweli na jambo hili ambalo lilikuwa limetokea, kwa sababu hawa majambazi walikuwa wanajulikana vizuri kabisa kwamba ni watu ambao walikuwa wameshindikana. Iwaje leo waonekana wameuawa kirahisi tu kama hivi? Hakika ndio maana wanasema kwamba kila mtu na shoka lake. Basi sawa, pelekeni hospitali wakahifadhiwe tu na uandike ripoti, lakini hakikisheni mnafahamu aliyofanya hivyo ni nani. Ni wazi kabisa kwamba huyo ni mtu hatari zaidi ya kina Nondo, alizungumza pale OCD kabla hajakata simu. Wakati huo sasa tayari askari walikuwa wameshamaliza kupakiza miili ya wale jamaa watatu, yani akina Nondo. Waliingia kwenye gari na kisha kuondoka zao bila kujua kwamba mita kadhaa ndani ya kile kichaka yule kijana mdogo alikuwa anawatazama na huku alikuwa anatetemeka sana kwa kile ambacho alikuwa amekushuhudia kikiwatokea wenzake kutoka kwa mtu yule ambaye siku zote walikuwa wanamchukulia kama alikuwa ni kijana dhaifu kabisa ambaye wangemnyang'anya gari lake kirahisi kabisa. Lakini kilichotokea ni zaidi ya kukutana na samba ama chui ama mbogo aliyejeruhiwa. Saa 6:30 usiku, mita kama 4 tu kutoka barabara ya kwenda Kisarawe Kibaha, eneo la Tondoroni, kando kando ya barabara ya treni ya kati, BMW 7 jeusi linaonekana lilikuwa linasimama mbele ya nyumba moja ya tofali iliyokuwa na ukubwa wa wastani, ambayo hii licha ya kujengwa kwake kwa tofali za sementi, lakini ilikuwa haijamaliziwa kuwa katika hali ambayo mtu anaweza kuishi vizuri. Tunaitaga finishing, yani licha kuwezekwa vizuri kabisa na bati, lakini milinga pamoja na madirisha yalikuwa wazi kabisa nyumba nzima, kasoro chumba kimoja tu ambacho hiki madirisha yake kwa nje yalikuwa yanaonekana kuzibwa na vipande vya mabati chakavu kama ilivyokuwa kwenye mlango wa chumba hicho pia, ambao unaonekana kwamba ulikuwa umechokachoka tu. Lakini kilichokuwa kinapendeza zaidi kwenye nyumba hii ilikuwa ni gereji ya kulazia magari, ambayo hii ilikuwa imejengwa upande wa kulia mwa jengo hilo. Ilionekana madhubuti kabisa kuliko hata nyumba yenyewe. Utashangaa kweli kweli kuliona jengo hili lililopo katika eneo hili ambalo umeme ni kitendawili kwake. Geti la kulazia gari likajifungua lenyewe. Ni wazi kabisa geti hili lilikuwa linatumia umeme na gari likaingia ndani, na kisha dakika chache mbele anaonekana dereva wetu akiwa anatokea mle ndani ya lile banda. Alikuwa amebeba mifuko miwili, begi pamoja na simu zake 4. Alikuwa anaingia kwenye ile nyumba ambayo haijamalizwa kujengwa vizuri. Moja kwa moja sasa alikwenda mpaka kwenye kile chumba ambacho kilikuwa na mlango wa bati uliokuwa umechoka kidogo. Anachukua funguo kutoka mfukoni mwake na kufungua kufuli ambalo kiukweli hata sijui ni kwa nini analiweka kwenye mlango kama huu dhaifu ambao mtu anaweza kuusukuma tu na unang'oka wote pale. Dereva wetu ambaye huyo mpaka sasa hatujajua vizuri alikuwa anaitwa nani, wala kulijua jina lake hatujalijua. Anapoingia ndani ya kibanda hicho kilichotawaliwa na giza nene, giza ambalo analiona kwa mwanga wa tochi ya simu ambayo inafanya mle ndani muonekane vizuri. Sasa tunaona sasa humo ndani kuna meza ndogo ya mbao mita 1 kutoka kwenye kitanda cha futi 6 kwa 2.5 kilichotandikwa vizuri kabisa. Hakika humo ndani hakukuwa na vitu vingi zaidi ya meza tu pamoja na kitanda. Kulikuwa pia na sanduku chakavu pamoja na nguo chache ambazo hizi zilikuwa zimetundikwa ukutani tu. Lakini kabla hujajiuliza ni kwa nini kijana mtanashati kama huyu anamiliki gari lenye thamani kubwa na nyumba chakavu kama hii, ni kujuze tu kwamba kijana huyu anamiliki nyumba kubwa za kisasa kabisa 4. Anaishi maisha hali ya chini kabisa kama haya. Hapo sasa tunamuona kijana wetu alikuwa anasogeza mguu wake chini ya uvungu wa kitanda usawa wa tendego la kushoto, ambako ndiko kwenye mto, yani anakuweka kichwa chake, anakanyaga kwa nguvu katika eneo hilo. Hapo sasa kitanda kinajipindua taratibu, kinakalia ubavu kwa kuegemea upande ambao alikuwa amesimama kijana huyu. Hatuoni upande wa pili una kitu gani. Tunamuona kijana wetu alikuwa anazunguka upande wa pili wa kitanda, yani sehemu ambayo kitanda kikikaa sawa kuna kwa ndio uvunguni, ambapo taratibu sasa anaonekana akiwa anatembea na kuzidi kuwa mfupi, mfano wa mtu anayeshuka ngazi hivi. Na hapo sasa anamalizikia kwenda chini. Hapo hapo tunaona kile kitanda kinarudi tena na kukaa sawa kama kilivyokuwa mwanzo. Hakika inashangaza kweli kweli.
Ndani ya ngome ya dhahabu ya Golden Empire inayokaliwa na King Elvis, mfalme mwenye elimu mkubwa sana, alipata kuitawala nchi hii ndogo yenye utajiri mkubwa sana. Sasa alikuwa chumbani kwake anajaribu kupitia nyaraka mbalimbali za mingo na kumbukumbu za siri ambazo hizi zilizowahi kuandikwa na kuhifadhiwa na baadhi ya wafalme waliopita, akiwemo baba yake King Elvis wa pili pamoja na babu yake King Eugene wa 25, kitu ambacho mpaka sasa yeye mwenyewe hajawahi kabisa kukifanya kutokana na kwamba alikuwa na mipango mingi ya kuitekeleza iliyojaa ndani ya kabati hilo lililokuwa ndani ya chumba chake cha kulala. Elvis anaanza kutazama vyema kabisa kabati hili kubwa na kuhesabia baadhi ya nyaraka alizowahi kuzipitia ambazo nyingi alishazitekeleza tayari, mpaka macho yake yanapotua kwenye bahasha moja ndogo ambayo sio mara yake ya kwanza kuiona na kuisoma, lakini hakuwahi kabisa kuelewa maana ya maneno yaliyoandikwa na babu yake King Eugene wa 25. Mume wangu mpendwa, ni vyema kama ungelala ukapumzika, kesho nayo ni siku. Ilisikika sauti nyororo kabisa na tamu kutokea kitandani ikimwambia vile mfalme huyo. Malkia wangu mpendwa, najua unanihitaji sana na kuja kwako sio muda mrefu. Alizungumza pale Elvis kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa utani, na huku alikuwa anapeleka mkono wake na kuichukua ile bahasha ya kaki iliyokuwa imefungwa kwa kijikamba chekundu hivi na kisha kuifungua. Anatoa karatasi ambayo ilikuwepo ndani yake na kuanza kusoma maandishi ambayo haya yalikuwa yameandikwa kwa wino mwekundu wa kuchovya hivi. Ni wazi kabisa kwamba kalamu iliyotumika ilikuwa ni nyoya la mwewe. Jamani Elvis, unasema kwamba unakuja wakati na kuona unatoa tena hiyo karatasi unaanza kusoma. Alizungumza pale kwa kulalamika kidogo mke wa mfalme Elvis mwenye asili ya Tanzania, mwanamke ambaye alichukua nafasi ambayo alikuwa anaitamani kweli kweli, mama wa dhahabu Catherine wa kiapo cha fukara. Elvis ni kama alipuuzia tu lalamiko la mke wake na kuweka umakini wake kwenye ile karatasi ambalo lilikuwa linasomeka katika mtindo wa nukuu hivi: hicho ndicho kitu ambacho kinafanywa na watu wanaoamini, lakini siwezi kuibadilisha akili yako kabla sijakamatwa na kuuawa. Wacha leo nikimbie nchi yangu nayoipenda, lakini nakuahidi uwe wewe ama kizazi chako kitakumbuka maneno yangu. Nikiweza nitaipigania nchi yangu mimi na kizazi changu. Ukweli maneno haya yalikuwa yanahitaji tafakari kubwa kweli kweli, na sio kwamba kuelewa maana yake. Alikuwa anaelewa vizuri maana ya maneno haya, nini kilikuwa kimefichika ndani ya maneno haya na aliyazungumza nani. Hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza kweli kweli kichwa Elvis na kufanya awe anarudia rudia mara kwa mara kusoma maneno haya ambayo yalikuwa ni muhimu sana kwake kuyafahamu undani wake ni nini, hasa katika kipindi hichi cha tetesi cha kurudi kwa kundi la uasi la UMD. Wakati Elvis anaendelea tu kuumiza kichwa, mara kasikia mke wake alikuwa anamkumbatia kutokea nyuma. Aya, mfalme wangu, niambie sasa kitu gani ambacho kinakufanya unikimbia pale kitandani? Alizungumza pale Malkia Vasilisa, na alikuwa anamaliza kwa kumkisi mume wake shingoni na kumfanya mume huyu aheme kwa nguvu kutokana na msisimko mkubwa ambao alikuwa ameupata. Hebu tazama kwanza hii hapa Lisa. Inawezekana inahusiana na matukio yanayoendelea hivi sasa hapa nchini kwetu. Aliuliza vile mfalme Elvis wa kwanza, na alikuwa anamuonyesha mke wake huyu ambaye alikuwa na shahada ya uchumi aliyoipata nchini kwao Tanzania. Hapo sasa Lisa aliyokuwa amevaa gauni lake jepesi la kulalia lililokuwa linaangaza maungo yake ya ndani mpaka nje, anachukua ile karatasi iliyokuwa imeandikwa kwa mtindo wa nukuu na kisha kuisoma kwa sauti. Alikuwa anatamka kile ambacho kilikuwa kimeandikwa. Kwani aliandika nani? Aliuliza vile Malkia Vasilisa, na huku alikuwa anaenda kukaa kwenye meza ndogo iliyokuwa na makarakasha kibao. Iliandikwa na Mfalme Eugene wa 25 mwaka 1992. Na wakati huo kulikuwa na tetesi za uasi wa kwanza wa ujio wa UMD hapa nchini. Alijibu vile King Elvis na kufanya mke wake sasa tabasamu kidogo. Mimi sina ufahamu mkubwa sana kuhusu vita na usalama wa nchi. Lakini unaonaje kama ukizungumza na babu anaweza kukueleza chochote kuhusu haya maneno? Alishauri vile Vasilisa, na huku alikuwa anaweka ile karatasi kwenye bahasha yake na kuifunga kama ilivyokuwa awali, na kisha anainuka na kuiweka kwenye kabati. Ni wazo zuri sana Lisa, na ndio maana sijawahi kabisa kujuta kukuoa wewe. Alizungumza vile mfalme Elvis, na huku alikuwa anamgeukia mke wake ambaye huyu alikuwa amesimama tu mita chache mbele yake. Vasilisa aliacha tabasamu pana la furaha na kisha kuzungumza.
Nakuamini sana mume wangu Elvis, na ndio maana najivunia sana kuwa na wewe siku zote. Japo mwanzo nilikuwa nadhania kwamba utaniacha mara baada ya kujua kwamba Karini alikuwa anakupenda zaidi na zaidi, mlikuwa marafiki kutokea utotoni. Alizungumza vile Risa na huku alikuwa anamkumbatia mume wake ambaye pia alikuwa anazungusha mikono yake kwenye kiuno cha mke wake huyo. Mwache rafiki yangu sasa afaidi maisha yake ya ndoa na bwana Peter Jacob huko Tanzania. Alizungumza vile Elvis na huku alikuwa anacheka kidogo akiwa bado tu amekumbatiana. Lakini nao wamepitia kwenye misukosuko mingi sana mpaka kufunga ndoa yao, na sasa wanaendelea vizuri kabisa na maisha yao huko Tanzania. Alizungumza vile Queen Risa na huku alikuwa anaachana kutokea kwenye kumbatio na kushikana mikono sasa na kuelekea kitandani. Mwanadada Veronica akiwa kitandani sasa amejilaza, alikuwa anawaza juu ya surprise ya kushtukiza juu ya birthday yake na taarifa za baba yake kuhusu kuwa na uwezekano wa kuanza kufanya biashara katika nchi ya asili yao ya Mbogoland, nchi ambayo baba yake aliondoka kama mkimbizi miaka mingi iliyopita. Mara mawazo hayo ya kupendeza yakamezwa na kumbukumbu za uondokaji wa mpenzi wake John Joseph nyumbani pale. Mbona kama aliondoka wakati amekasirika hivi? Alikuwa anawaza vile Veronica ambaye kama sio lile shuka lake ambalo alikuwa amejifunika, basi macho yetu yangeweza kupata kitu zaidi ya kuelezea. Maana zaidi ya shuka lile hakukuwa na kitu chochote katika mwili wake mwanamke huyu mrembo kuliko hata mke wa mfalme wa Mbogoland. Nimemtaja Queen Risa kwamba ni mrembo kutokana na uzuri wake, urembo wake na hata uvaaji wa vitu vya thamani ambavyo anapenda sana kuvivaa, na ndiye anayetajwa na vyombo mbalimbali vya habari na hata mitandao ya kijamii pia, changanya na majarida makubwa ya urembo duniani kwamba licha kwamba ndiye mwanamke mrembo zaidi katika wake wa viongozi wa nchi, lakini pia ni miongoni mwa wanawake 10 wazuri zaidi duniani. Changanya na wote ambao unaofahamu hapo mtaani kwenu, kasoro mke wa Felix Mwenda tu ambaye ndiye anashika nafasi ya kwanza. Ni kwa nini ghafla hivi amekuwa na haraka haraka ya kutaka tufanye mapenzi kabla hata ya ndoa? Alikuwa anajiuliza vile tena maswali Veronica James. Na watakuwa anataka kunichezea tu na kisha niache. Alikuwa anajiuliza tena Veronica ambaye kiukweli alishawahi kuachana na wanaume kadhaa kutokana na tabia kama hii. Watatu kati yao wakiwa tayari alishawakaribisha nyumbani kwao kabisa na kuwatambulisha kwa wazazi wake kabisa kwamba hawa ni wanaume ambao walikuwa anawapenda, lakini wote aliwaacha. Lakini moyoni mwake sasa alikuwa na akili kabisa kwamba Jay alikuwa na tofauti kabisa na wanaume wote waliopita, hasa katika kukutana kwao. Hebu nikujuze kidogo kuhusu Jay pamoja na Veronica. Mwaka mmoja uliopita mida saa 2 usiku, siku ambayo Veronica alikuwa anahisi machungu ya penzi ambalo ndio kwanza lilikuwa na wiki 3 tu, huyu alikuwa na kijana Ernest ambaye huyo mwanzo alikutana naye shuleni wakati wanasoma kidato cha 6, na baadaye kukutana siku ambayo kijana yule alikuja pale hospitali ya mkoa wa Pwani ambako yeye Veronica alikuwa anafanyia kazi. Oh Vero, vipi mambo? Alisalimia vile Ernest mara tu baada walipokutana kwenye varanda la hospitali. Oh Ernest, huyo poa tu za miaka mingi, aliitikia vile Veronica ambaye kipindi hicho hapo shuleni ilikuwa ni vigumu sana kwa mtu kuipata salamu yake msichana huyo. Namshukuru sana Mungu niko vizuri, naona una koti jeupe, inamaanisha kwamba siku hizi wewe ni daktari? Aliuliza vile Ernest kwa mshangao kweli kweli. Yaani na mwezi wa 6 sasa hivi nafanya kazi, vipi wewe uko wapi siku hizi? Aliuliza vile Veronica kwa sauti ya uchangamfu na tabasamu ambalo hili lilikuwa linamzidishia uzuri wake usoni. Mimi niko pale TRA mwaka wa pili sasa hivi, alizungumza vile Ernest na kwa macho yake akikosa utulivu kabisa kwa kumkagua msichana huyu mrembo. Oh, hongera sana Ernest. Haya sasa nakuwa hapa hospitali, vipi unaumwa ama ulikuja kikazi tu? Maana nyinyi watu wa mapato mna mambo yenu nyinyi, alizungumza pale Veronica akiwa anamaliza kwa kicheko hivi. Hapana hapana, nimemleta mgonjwa tu hapa, alijibu vile Ernest na huku alikuwa anatazama mlango wa chumba kimoja kilichokuwa kimeandikwa dokta wa uzazi. Oh, hongera sana, naona tayari ndoa imejibu eh? Alizungumza vile Veronica kwa utani na huku alikuwa anacheka mwenyewe kidogo. Hapana Vero, bado sijaoa, nilikuwa nimemleta tu dadangu hapa. Shemeji ameniomba nifanye hivyo kwa sababu yeye gari lake limeharibika kidogo. Hilo ndilo lilikuwa ni jibu la Ernest lililokuwa limetoka haraka sana, ungesema kwamba alikuwa ameulizwa na polisi hivi. Basi maongezi yao yaliisha kwa kupeana namba za simu, namba ambazo zilianza kutumika usiku wa siku ile ilikuwa kutakia na usiku mwema. Ernest alikuwa ndio mchokozi Na ilikuwa ndio tabia yao kuwasiliana kila siku mara kwa mara na kujikuta ndani ya wiki mbili tu wameshaanza kutekeleza urafiki mkubwa ulioanza kuzalisha penzi kwa ahadi ya kufunga ndoa kabisa, na yeye akiongeza sharti lake kwamba kuna kitumbua bila ndoa. Jumapili ya wiki ya tatu sasa, Veronica alimkaribisha Ernest nyumbani kwao. Alimtambulisha kama rafiki yake mbele ya baba yake, na huku alikuwa anamuita mama yake na kumwomba amtathmini mpenzi wake huyo. Anakufaa kabisa mwanangu, maana kuchagua sana utaokota kilichooza sasa, alijibu vile mama mtu na kumpatia furaha kubwa kweli kweli Veronica, ambaye huyu alikuja kuyaona machungu siku ya Alhamisi, siku ambayo Veronica alimuona Ernest alikuwa anakuja pale hospitali akiwa anaongozana na mwanamke fulani ambaye yeye alimtambua tu kama ni dada mtu ambaye huyu alikuwa na ujauzito mkubwa tu apata miezi 7 ama 8 hivi. Kwanza alishangaa kweli kweli kuona kwamba mpenzi wake huyu amekuja pale hospitali bila kumjulisha kwamba alikuwa anakwenda. Lakini hiyo aliona kwamba sio mbaya. Hakuona kwamba aende sasa kumsalimia wifi yake huyu. Lakini wakati anawasogelea akaona kama walikuwa wanabishania kitu hivi. Sikiliza Sara, mimi na kazi nyingi ofisini, siwezi kukaa sana hapa hospitali. Ukimaliza basi panda bajaji utakuja tu. Alisikika vile Ernest ambaye ni wazi kabisa kwamba hakuwa amemuona Veronica wakati anakuja. Lakini mume wangu, nakumbuka daktari alisema vizuri kabisa kwamba nisitumie usafiri mwingine zaidi ya gari kwa sababu mimba yangu inaelekea mwishoni, kuepuka kuharibika kwa mimba. Alikuwa analalamika vile huyu mwanamke, maneno ambayo yalimshtua kweli kweli Veronica, ambaye bila kujiuliza aligeuka na kisha kurudi tena ofisini kwake. Na ili anakaa tu akasikia simu yake alikuwa anaita kutazama nani ambaye alikuwa anapiga leo, na kwamba alikuwa ni Ernest. Akaikata na kisha kuizima kabisa simu ile. Aliweka kwenye mkoba wake na kisha kubakia na simu ndogo zaidi pale mezani kwake, simu ambayo Ernest hakuwa na nambari yake. Mara nyingi alikuwa anaitumia kuwasiliana tu na wazazi wake. Mara baada ya hapo sasa alitoka ofisini na kuelekea kwa mganga mkuu ambako alikwenda kuomba ruhusa kwamba alikuwa na dharura. Alipokubaliwa kuondoka zake sasa akaelekea kwenye gari. Alimkwepa Ernest ambaye huyu alikuwa anatembea kuifuata ofisi yake. Veronica aliingia kwenye gari lake na kisha kuondoka zake, na huku katika moyo wake alikuwa amejawa na machungu makubwa kweli kweli, maana hakujua kabisa mwanaume yule, yani bwana Ernest, alikuwa ni nia gani na yeye, yani kwamba mwache mke wake amuoe yeye, ama lengo ilikuwa ni kuonja tu kitumbua chake na kisha waachane. Sasa basi usiku wa siku hiyo Veronica akiwa kwenye machungu makubwa katika moyo wake alikumbuka kwamba mara nyingi akikosa amani hupenda kwenda kusoma hadithi za mwandishi mmoja ambaye huyo anapenda sana kusimulia hadithi za nyumbani kwao Mbogolendi. Kwa hivyo alichukua simu yake ambayo hii ilikuwa imezima na kisha kubadilisha laini na kisha kaweka laini ile nyingine, maana haikuwa ni smartphone. Halafu alipekua haraka haraka namba ya mtu huyo maarufu nchini Tanzania, lakini hakuiona nambari yake hasa kwenye simu ya WhatsApp. Licha kupekua sana nambari ile kutokea kwenye simu yake, lakini nambari hizo za mtunzi huyu kutoka hadithi za Mbogo Edgar hazikuonekana kabisa kwenye simu ile kubwa ya kisasa ya gharama kubwa ya Dr. Veronica. Ni wazi kabisa kwamba nambari ile alikuwa ametoa kwenye laini nyingine ambayo alikuwa ametoa. Ndiyo alipoingia kwenye Facebook na kisha kutazama namba za mwandishi huyo kwa lengo la kuchukua nambari hii ili kusudi wawasiliane naye kwa njia ya WhatsApp kwamba mtume hadithi za kiasi cha pesa ambacho wangekubaliana. Veronica alifanya hivyo, na baada ya kunakili namba kichwani aliweka WhatsApp na kisha kuandika ujumbe. Habari yako mwandishi wangu. Aliandika ujumbe ule na kisha aliutuma, ambao haukutumika dakika moja ukajibiwa pale pale. Nzuri tu, lakini samahani umekosea namba, mimi sio mwandishi. Ndivyo ilivyojibu ile message na kufanya Veronica tabasamu kidogo, akijua kwamba mwandishi labda pengine alikuwa anamfanyia masiara. Kama sio mwandishi wangu utakuwa nani basi? Hebu naomba nitumie simulizi basi nisome hapa nitoke kwenye mawazo. Aliandika vile Veronica akiwa anaweka vile vikatuni vya emoji vya kucheka hivi, na kisha ilituma ile message na kwenda kwa mtu huyu ambaye alikuwa anadhania kwamba alikuwa ni mwandishi. Zilipita sekunde chache message ile ikajibiwa tena. Labda tu nadhani kwamba nakutania ukweli, mimi sio mwandishi wako sawa? Labda ni wa mchoraji wako tu kusudi nikutoe mawazo. Iliandikwa vile meseji ile ambayo ilikuwa imeingia kwenye simu yake Veronica na kumfanya Vero acheke kidogo. Haya basi, nimeshindwa mimi sasa, utanitumia ama utaki? Aliandika vile Veronica na kisha kuituma hiyo meseji na kisha kusubiria jibu. Okay, sawa, inaonyesha kwamba nahitaji sana simulizi eh? Wanataka nikusimulia kwa mdomo ama nikuandikie kwa SMS? Jibu hilo likamshtua kweli kweli Veronica na kuamua sasa kurudi tena Facebook kutazama kama kweli nambari ile ambayo alikuwa ameitumia ni yenyewe ama alikuwa amekosea tu kuichukua kule Facebook.
Ukweli akarudia tena kufanya vile mara kadhaa mpaka alipogundua kwamba kumbe ni kweli alikuwa amechanganya namba. Hapo sasa akarudi haraka kule WhatsApp na kisha kuandika ujumbe kwa yule mtu aliyekuwa anadhania kwamba alikuwa ni mwandishi na kumbe alikuwa amekosea tu namba. Samahani sana ndugu yangu, nilikosea tu namba, naomba sana unisamee. Aliandika vile Veronica na kisha kutuma ujumbe huu ambao ulituma kwenda kwa mtu yule ambaye kwenye picha yake ya jarida aliweka picha ya gari BMW 7 jeusi. Mtu ambaye alikuwa anamchukulia kama mstaarabu na mvumilivu sana, mtu ambaye mpaka dakika hii hakuwa ametambua kabisa kwamba alikuwa ni mwanamke ama ni mwanaume, maana alikuwa amekosea tu namba. Sekunde chache baadaye sasa Veronica akiwa anasubiria jibu na huku alikuwa amesahau kabisa kuwasiliana na mtu wa hadithi, mara ukaingia ujumbe kwenye simu yake hiyo. Alifungua ujumbe ule na kisha kusoma. Nilisha kusamehe muda mrefu tu ndugu yangu, maana najua kabisa kwamba binadamu tuna mambo mengi sana ambayo yanatuandama. Haipaswi kumchukiza wala kumjibu vibaya mtu mwingine, maana huwezi kujua mtu huyo yupo katika hali gani. Ndivyo ilivyosomeka ile meseji. Hakika Veronica akajikuta akiwa anavutiwa kweli kweli na ustaarabu wa mtu huyo. Kwa hivyo akawa anajiuliza tu ajibu kitu gani kwa mtu huyo mstaarabu ambaye alikuwa anakwenda sambamba na hisia zake. Lakini wakati akiwa anawaza hilo Veronica, mara ujumbe mwingine uliingia kwenye simu yake. Alifungua ujumbe ule ambao ni kama ulimkosesha amani hivi. Naomba nikutakia usiku mwema. Hapo sasa Veronica aliandika ujumbe kwa haraka pale pale. Okay, sawa na wewe pia, lakini sio mbaya kama nikikuuliza kitu mchoraji wangu. Aliandika vile Veronica akiwa anamalizia na vile vikaragosi vya kucheka hivi. Alituma meseji ile kwenda kwa hiyo jamaa ambaye alikuwa amekosea namba. Alafu alikuwa anasikilizia jibu tu ambalo hili lilipoingia sasa akalifungua haraka kama SMS ya pesa. Uliza tu hakuna shida, lakini sio kuhusu uandishi. Ndivyo ilivyosema ile meseji sasa, na hapo Veronica aliandika ujumbe wake haraka. Naona tumetumia zaidi ya nusu saa kuchati, lakini sasa sijajua kama nachati na mwanaume ama ni mwanamke. Aliandika vile meseji Veronica na kisha alituma kwenda kwa mchoraji wake huyu. Ilitumia dakika 2 mpaka kurudi kwa jibu. Kuna umuhimu ndio wa kujuana jinsia. Mimi ni mwanaume, alijibu vile mchoraji, na mara baada ya kuisoma ile meseji Veronica akajikuta alikuwa anatabasamu peke yake na huku alikuwa anaandika ujumbe pia. Mimi ni mwanamke, na kama naona inafaa basi kukufahamu ni sawa. Mara baada ya kuandika ile meseji na kuituma akaandika SMS nyingine tena. Nikutakia usiku mwema. Lakini wakati anatuma kwenda kwa hiyo jamaa hiyo meseji, kuna ujumbe mwingine uliingia kwenye simu yake pale pale. Okay, sawa, nimefurahia sana kusikia hivyo. Nikutakia usiku mwema mrembo. Unahitaji kulala mapema kutunza urembo wako. Ujumbe ule ulimfanya Veronica acheke kweli kweli kiasi kwamba hata mlinzi wa nje alisikia kicheko kile. Jamani, huyo mtu anaonekana ni mtundu sana huyo. Yana anachekesha kweli. Alizungumza vile Veronica na alikuwa na save ile namba kwa jina la mchoraji wangu, na kisha aliweka simu yake kwenye kijimeza kidogo na kubofya switch ya taa pembeni ya kitanda, na giza likatawala kabisa mle ndani. Zilipita siku 3 bila wawili hawa kuwasiliana. Lakini siku ya 4 ambayo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Veronica, mida ya saa 4 za usiku, mara baada ya kuisha kwa ile hafla ambayo ilikuwa imeandaliwa na wazazi wake kwa ajili yake, akiwa kitandani anasoma tu ujumbe mbalimbali kutoka kwa watu ambao walikuwa wanampongeza kwa kutimiza miaka 23. Walikuwa wanajibu status ambayo alikuwa ameituma kwenye WhatsApp yake. Mara akafungua ujumbe kutoka kwa mchoraji wake sasa. Veronica akajikuta alikuwa anatabasamu kidogo na kisha alifungua ujumbe ule ambao pia ulijibiwa kutokea kwenye status yake ambayo alikuwa ameiweka usiku ule mida saa 2 hivi. Hongera sana msomaji wangu, na kumbe umezaliwa leo. Ndivyo ulivyosomeka ujumbe ule, na yeye sasa Veronica alitabasamu na kuandika kwake. Ndio, nimezaliwa leo na tena sasa natimiza miaka 23. Alipomaliza kuandika ujumbe ule akautuma. Hakutegemea kabisa kama kungekuwa na jibu lingine kutoka kwa mchoraji wake. Lakini haikupita hata sekunde 5 ukaingia ujumbe tena. Oh, kumbe ni pacha kabisa. Ndivyo ulivyosomeka ujumbe ule. Ulimtabasamulisha kidogo Veronica ambaye wakati ule ule sasa aliandika ujumbe. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba pacha? Aliuliza vile Veronica na kisha kutuma ujumbe ule kwenda kwa mchoraji. Ukweli Veronica ni kama alichoka kujibu meseji za kijana huyu ambaye alikuwa anaonekana kuwa alikuwa na tudalili tu utapeli wa mapenzi hivi. Kwa alitaka kuweka simu mezani kusudi alale, lakini kabla hajaiweka ujumbe uliingia tena, naye sasa alilazimika kusoma Alikuwa anapanga kwamba anasoma ujumbe wa mwisho na kisha kulala zake. Namaanisha kwamba tumezaliwa siku moja, mwezi mmoja na mwaka mmoja kabisa. Ndivyo ulivyosomeka ujumbe ule. Hapo sasa Veronica aliona wazi kabisa kwamba huyo mchoraji wake alikuwa anahitaji kuburukiwa tu, maana anaweza kuwa na nia ya kumteka tu kihisia kusudi amwingize kwenye mapenzi, halafu ale kitumbua chake tu kama zilivyo tamaa za wanaume wengi ambao walikuwa wanawajua. Lakini kabla hajafanya hivyo alikumbuka jambo hivi. Atakuwa amenionea wapi mpaka atake kunichezea akili? Alikuwa anajiuliza vile Veronica ambaye kutoka ajiunge na WhatsApp alikuwa hajawahi kabisa kuondoa picha ya uwaridi ambalo hili alikuwa ameweka kama picha ya jarida, yani profile. Hebu ngoja kwanza. Alizungumza vile Veronica na huku alikuwa anatazama simu ya status na kuanza kukagua status za watu, kulenga status ya mtu ambaye alikuwa msevu kama mchoraji wangu, ambayo hii sasa alikuta chini chini kabisa. Ilikuwa inaonekana alikuwa ameweka masaa mengi tu yaliyopita kabla yeye Veronica hajaweka status yake, ambayo hii Veronica sasa alifungua. Aliona picha ya mti mkubwa uliokuwa kwa ukijani sambamba na maneno yaliyokuwa yanasomeka kama ifuatavyo: Kwa mara nyingine tena nasema asante sana baba na mama. Nimeongeza mwaka mmoja leo. Wakati sasa naweza kusimama mwenyewe kama mti huu mkubwa. Ujumbe huu ulionyesha ulitumwa saa 1 za asubuhi. Halafu yeye Vero alikuwa ameweka status saa 2 za usiku. Ulimshangaza kweli kweli Veronica na kumfanya agundue kwamba ni kweli kabisa mchoraji alizaliwa siku kama aliyozaliwa yeye. Maana kama ni status yeye ndio alikuwa ametangulia kuweka, halafu yeye Vero akaweka baadaye. Kwa hivyo sio kwamba alikuwa anamchota akili, bali ilikuwa ni kweli kabisa kwamba Veronica alikuwa amezaliwa siku moja kabisa na huyo mchoraji. Haraka sana Vero akarudi kwenye ujumbe ambako alikuta kulikuwa na ujumbe kwenye kikasha cha mchoraji. Naona uko bize, usiku mwema basi. Ilimuuma kweli kweli Veronica ambaye aliandika haraka ujumbe na kisha kutuma. Hapana, nilikuwa bafuni. Aliandika vile Vero na kisha aliutuma kwenda kwa mchoraji wake ambako alionyesha kwamba alikuwa amekwenda, lakini ujumbe ule haukuonyesha kwamba ulikuwa umepokelewa, kwa maana kwamba mtumiaji wa simu ile alikuwa amezima data tayari. Veronica alijihisi mbinafsi kweli kweli. Roho yake ilimuuma sana, akarudi tena kwenye status na kisha kutuma ujumbe kupitia posta ya mchoraji. Happy birthday mchoraji wangu. Mara baada ya hapo sasa Vero aliweka simu mezani na kuizima kabisa data. Hata kwa amechukia, pengine ameona kwamba nimemdharau kwa kuchelewa kujibu meseji. Alikuwa anawaza vile Veronica na huku alikuwa anajifunika shuka mpaka kifuani, na sio kwamba alipata usingizi moja kwa moja mara moja. Alitumia muda mrefu sana kupata usingizi Veronica. Huko kulikuwa kumesababishwa na kuwaza mambo ambayo yalikuwa yanamtokea kwenye mahusiano yake ya kimapenzi, ambayo alijipatia pongezi kwa kutokuingiliwa na dudu, kitu ambacho sio kwamba hakuwa anahitaji. Alikuwa anahitaji ndio, maana kuna muda alikuwa anajisikia kiu ya kupata dudu, lakini alikuwa anajizuia kufanya hivyo kwa kuzingatia ushauri wa mama yake katika utunzaji wa mila na tamaduni za kwao huko Mbogolendi. Siku ya pili sasa Veronica akiwa kantini anapata chakula, ndipo sasa alipochukua simu yake ambayo hii hakuwa ameishika kwa muda mrefu kidogo, na kisha kutazama kama kulikuwa na ujumbe ama miss call yoyote. Alikuta kulikuwa na jumbe nyingi sana kule kwenye WhatsApp ambazo nyingi zilikuwa zinamtakia heri ya siku ya kuzaliwa, na sasa alianza kujibu moja baada ya nyingine mpaka alipoikuta SMS ya mchoraji. Hata sijui kwa nini Veronica alijikuta alikuwa anapata na hali mbili kwa wakati mmoja. Yani ilikuwa ni tabasamu la furaha, halafu ilikuwa ni hali ya kukosoa kwa kumuona mchoraji alikuwa ni mtu kati ya wanaume matapeli wa mapenzi. Yani jana alipokuwa na mke wake alizima data haraka haraka tu, halafu sasa hivi huyo ndio kanitumia ujumbe. Alikuwa anawaza vile Veronica na huku alikuwa anafungua ujumbe kutoka kwa mchoraji. Asante sana msomaji wangu, lakini pia hongera sana kwa kuwa mtu wa kwanza kabisa kunitakia heri ya siku ya kuzaliwa zaidi ya wazazi wangu. Ndivyo ulivyosomeka ujumbe ule tu. Hapo sasa Veronica alijikuta alikuwa na tabasamu kidogo. Mshenzi sana huyo mtu. Yaani anatuma neno tu kuragai huyo. Alizungumza vile Veronica na huku alikuwa anaandika ujumbe pia. Ina maana kwamba hata mke wako jamani hajakuishi happy birthday. Aliandika Veronica ujumbe ule na kisha alikuwa anamalizia na kimoja chenye kutoa macho ya mshangao hivi, na kisha aliutuma ule ujumbe kwenda kwa mchoraji wake. Ujumbe ulikwenda, lakini uliweka kialama cha tiki moja nyeusi tu ikionyesha kwamba mtumiaji alikuwa hayuko online kwa muda ule. Veronica aliingiwa na kitu kama unyonge fulani hivi, Kwa aliweka simu yake mezani na kisha kuendelea tu kupata chakula, na huku alikuwa anatafakari mchoraji ambaye huyu kiukweli alijikuta tu alikuwa anamchukulia kama ndiye kipozeo chake cha mawazo. Hata sijui atakuwa anaishi wapi na anafanya kazi gani. Alikuwa anawaza vile tu Veronica, na huku alikuwa anachukua tena simu yake na kutazama kama ujumbe ulikuwa umepokelewa. Akaona bado kulikuwa na katiki kamoja tu keusi. Ama atakuwa ameishiwa vocha. Alizidi kuanza vile Veronica, mtoto wa tajiri mkubwa sana hapa Tanzania, na huku alikuwa anaweka mezani simu yake na kuendelea tu kula, katika hali ambayo ilimshangaza hata yeye mwenyewe Veronica. Akajikuta akiwa anakosa kabisa utulivu juu ya kutokuwepo hewani kwa mchoraji wake ambaye kiukweli licha ya kuanzisha mawasiliano naye siku nne zilizopita kwa kukosea tu namba, lakini hakuonyesha kabisa dalili zozote za tamaa ya mapenzi kwamba alikuwa anamhitaji. Ama atakuwa yuko na mke wake, ni ndio maana amezima kabisa data. Bado alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali Veronica, na huku alikuwa anachukua tena simu yake na kisha kuitazama, akaona hali ilikuwa ni ile ile ya kijitiki kimoja tu cheusi. Hapo sasa akatazama muda wa mwisho wa mchoraji kuwepo hewani, akaona kwamba ilikuwa ni saa 8 za usiku, ikimaanisha kwamba ujumbe wake ulijibiwa usiku vile vile, na sio kama alivyokuwa mezani ya kwamba pengine alikuwa amezima data usiku kwa ajili ya kuwa na mke wake pengine. Hebu ngoja kwanza, alizungumza vile Veronica kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anaingia sehemu ya kupiga kawaida. Alipiga ile namba ya mchoraji wangu ambayo hii ilianza kuita mara moja pale pale. Veronica alitulia na simu yake sikioni tu, na kwa mapigo ya moyo alikuwa anamwenda kasi, hata sijui alikuwa anawaza kitu gani. Lakini ukweli licha kupiga simu ile ya mchoraji, lakini hakujua kabisa atamweleza kitu gani mchoraji wake. Na wakati anawaza hayo yote, mara simu yake ikapokelewa sasa. Kwanza kabisa Veronica alikutana na sauti za kelele za watu ambao hawa ni kama walikuwa kwenye mkusanyiko fulani mkubwa hivi kiasi. Halo pacha, vipi mambo? Ilisikika sauti tulivu kabisa kutoka upande wa pili wa simu ile. Veronica akajikuta akiwa anatabasamu sasa. Poa tu, samahani, nilikuwa nataka nikujulie hali, maana kutoka usiku sijakuona hewani, nikajua pengine utakuwa na tatizo. Alizungumza vile Veronica kwa sauti tulivu kabisa, na kutabasamu lilikuwa limeganda usoni mwake. Oh, asante sana kwa kunijali. Mimi niko fresh kabisa, alijibu vile mchoraji kutoka upande wa pili wa simu ile kwa sauti ile ile tulivu kama ile ya Felix Mwenda tu, japo ilionyesha kwamba alikuwa kwenye kelele nyingi sana. Lakini ukweli ni kama Veronica alikosa cha kuzungumza hivi, maana hakuwa na cha kuzungumza muda ule, lakini hakukosa cha kuzungumza. Naona upo kwenye kelele nyingi sana, vipi unaweza kuwasha data tukachati ama uko busy? Aliuliza vile Veronica, na ukweli alikuwa anajichekesha kidogo mwenyewe. Sawa, sio mbaya, lakini ukiona nachelewa kidogo kujibu usishangae, maana hapa nipo kazini, alizungumza vile mchoraji na kisha kukata simu ile. Alikuwa anamwacha Veronica, alikuwa anajiuliza kwa mshangao kweli kweli. Ni kazi gani ya simu yenye kelele kama hizo jamani? Alikuwa anajiuliza vile Veronica, na huko alikuwa anakwenda kwenye simu ya WhatsApp ambako alikuta mchoraji alikuwa ameshaingia hewani tayari, na sasa alikuwa na type. Alikuwa na type ambapo hakutumia muda mrefu sana, ilifuatiwa na kuingia kwa ujumbe sasa. Veronica ambaye hakuhangaika kusoma SMS za watu wengine, alifungua ujumbe ule mara moja na kisha kusoma tu. Maisha yenyewe yako wapi wakati huyo mpenzi anahitaji matunzo? Lilikuwa ni jibu la ujumbe ambao alikuwa ameutuma mara ya mwisho Veronica, ambao ulimfanya tabasamu kidogo, lakini wakati anajiandaa kuandika ujumbe mara ukaingia ujumbe mwingine pale pale. Ninaposema kwamba wewe ni mtu wa kwanza kabisa kunitakia heri ya siku ya kuzaliwa, namaanisha kwamba kutoka nimezaliwa ukiondoa wazazi wangu, wewe ndio mtu wa kwanza. Safari hii mara baada ya kusoma ujumbe ule, Veronica akajikuta akiwa anaanza kuamini kile ambacho alikuwa ameambiwa. Kwa hivyo aliandika ujumbe wake na kwenda kwa mchoraji. Usijali basi, kila mwaka mimi nitakuwa nakutakia heri ya siku ya kuzaliwa kwako. Alipomaliza kuandika ujumbe ule, Vero alituma kwenda kwa mchoraji. Jibu halikukawia sana, likaingia pale pale. Kama itakuwa hivyo basi nitakuwa na nenepa mbona, alijibu vile mchoraji. Na hapo sasa Veronica akatania kidogo. Usije kuota kitambi, nitakukimbia bure, aliandika vile, na alikuwa anamaliza kwa vikaragosi vya kucheka hivi na kuituma kwa mchoraji ambaye huyu alijibu kwa vikaragosi vya kucheka pia. Veronica akajikuta alikuwa anapenda kumfahamu zaidi kijana huyu alikuwa ni nani. Kama haitokuudhi basi unaweza ukaniambia unaishi wapi na unafanya kazi gani mchoraji wangu?
Aliuliza vile Veronica kwenye ujumbe ambao alikuwa ametuma kwenda kwa mchoraji wake, na kisha alitulia tu kusubiria jibu lake, na muda ule alikuwa ameshamaliza kula tayari. Dakika 3 zilitimia kabla jibu kurudi. Tayari Veronica alikuwa ameshanawa na sasa alikuwa anapata juisi tamu ya matunda. Dakika ya 5 ujumbe ukaingia kwenye simu yake. Haraka alichukua simu yake na kisha kutazama ujumbe ulikuwa unatoka kwa nani. Akaona kwamba ulikuwa unatoka kwa mchoraji, kwa hivyo sasa alifungua ujumbe ule kwa shauku kweli kweli. Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo tu, ninazunguka kila kona ya jiji la Dar es Salaam. Hilo jibu lilimshangaza kidogo Veronica ambaye alitazama simu yake kwa sekunde kadhaa kama vile alikuwa anajiuliza kile ambacho alikuwa ameambiwa kwamba alikuwa ni kweli ama alikuwa ametania tu. Na wakati anaendelea tu kujiuliza swali kama hilo, mara ukaingia ujumbe mwingine tena. Wewe je, msomaji wangu, unaishi wapi na unafanya nini? Ndivyo ulivyosomeka ujumbe ule wa mchoraji. Veronica akawa anajiuliza dakika nzima kama kuna umuhimu wa kujibu ama achane nao tu. Maana mtu huyu ambaye alikuwa anachati naye hakuwa na hadhi yake kabisa. Hata robo katika robo ya robo hakuwa na hadhi yake kabisa. Wakati anajiuliza hilo sasa, mara kaona ujumbe unaingia kwenye simu. Alifungua kivivu na kisha kutazama. Msomaji, vipi, bado upo ama upende kuzungumza na wauza vyombo? Basi nakutakia mchana mwema. Ndivyo ilivyosomeka meseji ile. Ukweli ujumbe ule ulimshtua kweli kweli Veronica na kusisimka kwa jinsi kijana huyu anavyoweza kusoma hisia zake kwa haraka. Hapana mchoraji wangu, nilikuwa na nawa, si unajua tena hii mida ya ranchi. Aliandika Veronica na kuituma meseji ile, kisha aliandika nyingine tena kwa haraka pale pale. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha biashara Mbeya huko. Nipo mwaka wa kwanza, lakini wazazi wangu hapo Dar es Salaam. Aliandika meseji ile nyingine Vero na kisha alituma na kutazama kama zote zilikuwa zimepokelewa. Lakini kweli ni kwamba zile meseji hazikuwa zimepokelewa, maana zilikuwa na tiki moja tu nyeusi ambayo hiki ukweli ilionyesha kwamba mtu alikuwa ameshazima data. Ukweli jambo hilo lilimuumiza kweli kweli Veronica na kujikuta alikuwa anakosa amani kabisa kwenye moyo wake, maana alikuwa anajiona kwamba alikuwa ni mkosaji na mbinafsi wa kumdharau mchoraji. Mara kwa mara alikuwa anatazama kama ujumbe ulikuwa umepokelewa kule WhatsApp, lakini wapi. Hata mida ya usiku saa 4 ndipo sasa aliona kwamba ujumbe ulikuwa unaingia kwenye simu yake na ulikuwa unatoka kwa mchoraji wake ujumbe ule. Mambo vipi msomi wa kibiashara? Ilikuwa ni salamu tu kutokea kwa mchoraji. Katika hali ya furaha Veronica akajikuta alikuwa ameandika asichokuwa ametarajia. Jamani mchoraji wangu, nusu ni uwe kwa presha jamani. Kwa nini ulitoka hewani ghafla alafu mchana wote hujaingia tena? Ungesema kwamba ujumbe ule umetuma kwenda kwa mpenzi wake. Lakini Veronica hakujali hilo, lakini alikuwa anasubiria tu jibu lake. Alipolipata akajikuta alikuwa na tabasamu tu peke yake. Pole sana pacha, wateja walikuwa na wengi sana, si unajua tena tunapambana ili kusudi warembo kama nyewe wasitukimbie. Katika hali ambayo Veronica hakujitambua, alikuwa anatamani hata kumpigia mchoraji wake simu pale pale ili kusudi kuhakikisha kama kweli hakuwa na mke ama alikuwa anadanganya tu. Veronica alipiga simu kwa mchoraji, simu ambayo ilipokelewa mara moja tu na tena bila kusubiri walianza kuzungumza. Yaro, naona sasa umeshindwa kuchati ukaona kwamba nipigie kabisa. Ilikuwa ni sauti nzito tulivu iliyokuwa ya kusisimua kutoka upande wa pili wa simu ile, sauti ambayo ilimsisimua Veronica na kumfanya tamani kuendelea kuisikia zaidi na zaidi. Ukweli jibu lilikuwa mbali kidogo kwa Veronica, maana ukweli alichokuwa ametarajia sicho ambacho alichokuwa amekutana nacho. Hapana, nimekupigia tu na kutakia usiku mwema, maana nimechoka sana, nilikuwa nahitaji kulala. Alizungumza vile Veronica kwa sauti nyororo iliyojawa na kigugumizi cha aibu ndani yake. Nashukuru sana kusikia sauti yako pacha. Hakika usiku wangu utakuwa ni wenye kubarikiwa kweli kweli leo. Ilisikika sauti ile tulivu nzito ya kiume kutokea upande wa pili wa simu ile. Na hapo sasa Veronica akajikuta alikuwa anacheka kivivu na tena kicheko laini kabisa. Yaani wewe jamani, kwa nini unasema hivyo sasa? Aliuliza vile Veronica kwa sauti laini sambamba na kile kicheko laini vile vile. Sio vyema sana kukueleza, lakini pia sio vyema kutumia mali ya mtu bila kumweleza. Hakika pacha una sauti nzuri sana. Na ungekuwa dokta nadhani wagonjwa wako wangekuwa na wanaanza kupona mara tu baada ya kuanza kuwahoji. Ilisikika sauti ile nzito na tulivu. Hapo sasa Veronica sasa alishindwa kujizuia. Alicheka na tena taratibu na kivivu kabisa. Mchoraji wangu na visa wewe. Lakini mbona hata wewe una sauti nzuri, inafanana kabisa na sauti ya Felix Mwenda.
Alizungumza vile Veronica, na hapo sasa kilisikika kicheko cha taratibu kutoka upande wa pili mwa simu. Nani amekuambia kwamba mwanaume huwa anakuwa na sauti nzuri? Bora walale mapema bwana, kesho usije kusinzia darasani bure. Alizungumza vile mchoraji wa Vero, na hapo sasa Veronica alikumbuka kwamba alikuwa amejitambulisha kwamba alikuwa ni mwanafunzi kwa kijana huyo. Na hilo kwangu wala sio tatizo. Labda kama unaona muogopa wifi atakufumania unazungumza na mimi sawa. Alizungumza vile Veronica, ikiwa ni kipimo cha uthibitisho kama kijana huyu kweli hakuwa ameoa ama alikuwa ameoa. Kwa hilo ondoa shaka kabisa pacha, wewe piga simu muda wote ule, tuma message pia muda wote ule, hata kama ningekuwa na mwanamke asingeweza kabisa kunitenga na marafiki. Ilizungumza vile ile sauti nzito ya upole. Hakika sio sauti peke yake, lakini hata maneno pia ya mtu huyu yalikuwa yanamvutia kweli kweli na kumsisimua Dr. Veronica. Inawezekana vipi jamani? Aliuliza vile Veronica, ambaye sio kutaka jibu, lakini pia alikuwa anahitaji kuendelea tu kuzungumza na kijana huyu ili azidi kusikia tu sauti yake. Unajua mapenzi ni hatua ya mwisho kabisa katika urafiki, na usipooana na mpenzi wako basi kinachofuata huwa kinakuwa ni kuachana. Lakini urafiki wa kawaida hubakia pale pale tu. Sasa mtu umenikuta na marafiki zangu wanaonisaidia na kuniliwaza ninapokuwa mpweke, halafu uje unitenge nao ili waje sasa. Japo ilikuwa ni sauti tulivu kabisa, lakini ilionyesha kumaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza huyo mchoraji. Wewe ni mwanaume wa tofauti sana mchoraji wangu. Natamani sana hata siku moja tuonane. Alizungumza vile Veronica, na huko alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Usijali, ukirudi likizo wanijulishe tu, alijibu vile huyu kijana. Licha kuagana, lakini walizungumza kwa muda mrefu sana. Yalifika zaidi ya masaa mawili walikuwa wanazungumza tu, mpaka Veronica sasa alipoanza kusinzia. Waliagana na Veronica kupitiwa na usingizi pale pale. Masaa mawili hazikuwa tekno maana zingegeuka kuwa pasi hapo. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa urafiki wa simu na kijana huyo. Alimpatia jina la mchoraji wake. Urafiki ambao ulizidi kukua siku baada ya siku, na kwa Veronica alikuwa anashindwa kabisa kukutana na kijana huyo ambaye licha ya kutamani sana kumuona, alikuwa anahofia kugundulika kwa utambulisho wa uongo ambao alikuwa ameutoa kwa kijana huyo mfanyabiashara wa mtaani, yani machinga. Kijana ambaye licha ya kuwasiliana naye mara kwa mara na kuzungumza mengi sana kupitia simu, lakini hajawahi hata siku moja kumwambia Veronica kwamba alikuwa anaomba waonane. Urafiki wao ulizidi kuwa mkubwa zaidi na kufikia hatua ya kupeana ushauri. Hata Veronica alipokuwa anapatwa na jambo ambalo lilikuwa linahitaji kuliwaziwa, alikuwa anaona kwamba kimbilio lake ni kwa mchoraji wake tu. Ilifika hatua ya kwamba asipompata ndani ya lisale moja mchoraji huyu, basi angejisikia huzuni kubwa kweli kweli Veronica, na pengine angeshusha lawama kubwa kweli kweli kwa mchoraji wake pindi anapompata hewani. Ungesema labda pengine alikuwa ni mpenzi wake. Urafiki wa simu huo ulikuwa ni wa wazi kabisa, kiasi kwamba hata wazazi wake Veronica pia, hasa mama yake, alitambua kabisa hilo, lakini hakutilia mashaka yoyote yale. Miezi 6 baadaye sasa, urafiki ukiwa umekolea kwa wote wawili, siku moja Veronica akiwa anatoka kazini kwake, yani Kibaha hospitali, alipofika maeneo ya Mbezi alisimamisha gari mbele ya maegesho ya CRDB na kuchukua mkoba wake wenye simu na pochi ya pesa, na kisha alielekea usawa wa madukani. Lakini wakati anapita kwenye sehemu fulani iliyokuwa na mkusanyiko wa watu, mara akajikuta alikuwa amekumbana na mwanamke mmoja kwa nguvu kweli kweli, kiasi cha mkoba wake kuanguka chini kabisa. Unatazama unakwenda bwana, alizungumza vile huyo mwanamke ambaye ungemtazama kwa haraka haraka kutokana na uvaaji wake ungegundua kabisa kwamba hakuwa sawa. Ilikuwa ni kama alikuwa ni mtumiaji wa dawa za kulevya hivi. Ilikuwa ni maeneo ya Mbezi ambapo Veronica alikuwa amesimamisha gari anaelekea dukani kununua kitu fulani hivi. Ukweli Veronica hakuthubutu kabisa hata kujibu neno lolote kwa mwanamke huyu, japo yule mwanamke alionekana kumkumba kwa makusudi kabisa. Veronica aliokota mkoba wake na kisha kuelekea dukani, na huku alikuwa ameingiwa na kitu kama hofu fulani hivi. Maana tukio hilo japo ilikuwa ni kawaida tu kutokea sehemu kama hizi za mkusanyiko wa watu, lakini kwa muonekano wa yule mwanamke ulimtisha kweli kweli. Akaikumbuka na ile sauti yake ya mikwaruzo ya kirevi na hata jinsi ambavyo alikuwa amevaa. Veronica alipofika dukani sasa ndipo alipogundua kwamba kumbe alikuwa ameibiwa. Ilikuwa ni mara baada ya kukosa pochi na simu zake kwenye mkoba. Pesa haikuwa ni tatizo kabisa. Tatizo zilikuwa ni kadi za benki, vitambulisho, pasipoti za kusafiria pamoja na simu yake.
Hivyo ndivyo vilivyomuumiza kweli kweli na kumletea machungu. Kwanza alikwenda moja kwa moja kutoa taarifa kituo cha polisi pale pale ambako alimfungulia jarada la upotevu, na huko alikuwa anamshauri kwenda kituo cha redio ama TV kutoa tangazo, maana walikuwa wanaamini kabisa kwamba mwizi asingevitumia kabisa vitu ambavyo hakuwa na uhitaji navyo, mfano laini za simu, vitambulisho pamoja na passport ya kusafiria. Ushauri ambao Veronica aliufanyia kazi vizuri kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana, kwa walipanga kwamba atakwenda huko polisi siku ya pili. Siku ya pili ni kweli kabisa alikwenda kazini mida ya saa 2 asubuhi kwa lengo la kuomba ruhusa ya kwenda kwenye kituo cha TV cha shirika la habari la taifa. Lakini alipokuwa katika harakati za kuomba ruhusa, mara akaambiwa kwamba kulikuwa na mgeni wake ofisini kwake. Jamani, leo sipo kazini, nina dharura, alijibu vile Veronica, ambaye huyu ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameonekana kama alikuwa amechanganyikiwa hivi. Samahani daktari, ni muhimu sana kumuona mgeni wako. Ni wazi kabisa kwamba na jambo muhimu sana la kukueleza kuhusu vitu vyako vilivyopotea, alielezwa vile Veronica na mjumbe aliyekuwa amemletea taarifa zile za ugeni. Kusikia hivyo sasa, Dr. Veronica alikimbilia ofisini kwake mara moja, ambako alikutana na kijana mmoja mtanashati mwenye wingi wa tabasamu. Alikuwa amekaa kwenye kiti mbele ya meza kubwa ya ofisi yake. Alikuwa na bahasha moja kubwa iliyokuwa imetuna tuna hivi ikiwa mezani. Ukweli Dr. Veronica alikuwa kama ni chizi hivi. Alinyakua ile bahasha pale pale bila hata kuuliza wala kuambiwa lolote na kisha kuifungua. Alipoitazama ndani akajikuta alikuwa anamtazama huyu kijana kwa macho yaliyojaa tabasamu hivi. Jamani, umevipata pataje vitu hivi we kaka? Aliuliza vile Dr. Veronica kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na mshangao na uso wake ulikuwa umetawaliwa na tabasamu nono. Hata sijajitambulisha bado Dr. Veronica. Hebu tulia kwanza basi nikueleze kila kitu, alizungumza vile huyu kijana ambaye alionekana kuwa mwenye uso wa tabasamu pia. Hapo sasa Dr. Veronica akacheka kidogo. Lazima nichanganyikiwe kaka yangu. Yaani hapa nilikuwa naomba ruhusa ya kwenda kwenye vyombo vya habari kutangaza kwamba nimepotelewa na vitu, maana vilikuwa ni muhimu sana, alizungumza vile Veronica, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti chake kama kawaida. Okay, sasa mimi naitwa Bwana John Joseph Daudi, ama unaweza kuniita JJ. Alijitambulisha vile huyu kijana ambaye muonekano wake ni wa kisasa kabisa na utanashati. Nimefurahi sana kukufahamu kaka JJ. Yaani hapa hata siamini kabisa kwa msaada ulionipatia. Ilikuwaje kwanza mpaka ukavipata hivi vitu kutoka kwa yule dada mwizi? Aliuliza vile Veronica kwa sauti iliyokuwa na shauku ya kujua. Na huku alikuwa anakagua kitu kimoja baada ya kingine na kuona kwamba kila kitu kilikuwa sawa kabisa. Mpaka pesa ambazo zilizokuwepo kwenye pochi zote zilikuwepo. Hapo sasa kijana yule mtanashati yani JJ akaanza kumsimulia kilichotokea kabisa, kwamba jana ile jioni wakati anakatiza mitaa ile ya Mbezi alimuona yule mwanamke teja alikuwa anamkumba yeye Veronica na kumwibia bila Veronica kujua kama alikuwa anaibiwa. Hivyo sasa yeye JJ akaamua kumfuatilia msichana yule mpaka alipoingia chochoroni na kumkamata akimdanganya kwamba yeye ni polisi, kwa hivyo arudishe vitu vyote alivyokuwa ameviiba, la sivyo angempeleka kituoni. Ndipo sasa mwanamke yule aliporudisha kila kitu ambacho alikuwa ameiba. Hapo sasa nikajaribu sana kukufuata kule ambako ulikuwa umeelekea, lakini sikukuona kabisa. Lakini kwa bahati nzuri nikaona kitambulisho chako cha sehemu ambayo unafanyia kazi. Ndio nikaona kwamba leo nije hapa kukuletea, alieleza vile bwana JJ. Jamani, nashukuru sana kaka, nimepata kila kitu, asante sana, alizungumza vile Veronica, na huku alikuwa anapekua simu yake na kuona miss call na jumbe nyingi za WhatsApp zilikuwa zinamsubiria. Basi dadangu, mimi nadhani kazi yangu imeishia hapa, ni kuacha uendelee tu na kazi, alizungumza vile bwana JJ, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti. Jamani kakaangu, asante sana, lakini sio mbaya kama utaenda kupata soda, alizungumza vile Veronica, na huku alikuwa anachapua noti 10 za 10,000 10,000 kutoka kwenye pochi na kisha kumpatia bwana JJ. Ukweli JJ alionyesha jambo la ajabu kweli kweli kwa vijana wengi wa kisasa, hasa kwa kijana kama Godfrey Bundala wa hapa Simulizi Mix, akiokota hata shilingi 500 hawezi kabisa kurudisha. Hapana kabisa dadangu, siwezi kupokea kwa sababu nitaonekana kama nimefanya hivyo kwa ajili ya kuhitaji pesa. Naomba wewe uwe na amani kabisa dada, alizungumza vile JJ, na huku alikuwa anaanza kuondoka. Ndio sawa basi, samahani sana kakaangu. Unaishi wapi na unafanya kazi gani? Aliuliza vile Veronica, akiwa na maana kwamba kama JJ asingekuwa na kazi ambayo anafanya, basi labda angemsaidia kwa ajili ya kupata kazi kwa baba yake. Hapo sasa JJ alisimama na kisha kugeuka na kumtazama Veronica, na huku alikuwa na tabasamu. Kumbe kuna umuhimu wa kujua hayo yote? Okay, sawa, lakini sio mbaya, maana binadamu sio milima eh?
Alizungumza vile kijana ule na kisha kuanza kujitambulisha mwenyewe. Mimi naishi Temeke kabla moja kwa mjomba wangu, ni miezi miwili kutokea nimeanza kazi kwenye shirika moja la mawakala wa usafirishaji la jamaa moja hivi anaitwa Santana Kibona. Alizungumza pale Jeje ambaye huyu hakuonyesha dalili ya kuhitaji chochote kwa Veronica. Oh, babangu ni mfanya biashara mkubwa sana. Naweza kuwaunganisha tu akatumia kampuni yenu wakati mwingine. Alizungumza vile Veronica katika nia ya kumsaidia JJ ili kusudi kurudisha fadhila. Hapo sasa Veronica akaanza kujitambulisha kiundani kabisa, na kwa mara ya kwanza kabisa aliweka wazi utambulisho kwa wazazi wake ambaye ndiye James Calvin, mmiliki wa kampuni ya JC, pamoja na mama yake. Oh, kumbe wewe ni mtu mkubwa kama hivi dada. Sio mbaya basi kama nikapata nambari yako ya simu, pia unaweza kuwa msaada mkubwa sana kwangu huko mbeleni. Alizungumza vile bwana JJ mara baada ya kusikia utambulisho huo wa Veronica. Na hapo sasa walipeana namba za simu na kisha JJ akaaga na kuondoka zake. Hiyo ndiyo ilikuwa ni sababu ya Veronica kumjua JJ. Walianza kutengeneza mawasiliano mapya kabisa, na huku alikuwa anapunguza mawasiliano na kijana mchoraji, na miezi mitatu mbele, wakati mawasiliano na mchoraji yakikoma ghafla na kwa wale wale wakianzisha mahusiano ya kimapenzi na kukubaliana kuoana. Kwa hivyo Veronica akaamua kumtambulisha JJ kwa wazazi kabisa, ambao hawa walimpokea kwa mikono miwili kabisa. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele bila kupokea ujumbe wowote kutoka kwa mchoraji wala kuona kama alikuwa hewani WhatsApp. Hata miezi 6 ilipita bila mchoraji kuwa hewani sasa. Na sasa leo mida ya saa 2 usiku katika siku yake ya kuzaliwa, Veronica akiwa kazini na posti status ya birthday yake. Ndipo sasa alipoiona status ya mchoraji ilikuwa na picha ya nembo ya kampuni ya magari ya BMW toleo la 7 kama profile picha yake sasa, na status ilikuwa na picha ya kijani na maandishi mekundu yaliyosema happy birthday kwangu. Veronica sasa akajikuta alikuwa na tabasamu mwenyewe. Huyo mshenzi leo nimemnasa huyu, sijui alipotelea wapi, alijisemea tu vile mwenyewe Veronica. Tukiachana sasa na huyu Veronica ambaye tulikuwa tunajua alikutana vipi na bwana JJ, na sasa turudi miaka 24 nyuma kabisa. Ulikuwa na usiku wa saa 7 ndani ya misitu minene. Giza nene lilikuwa limetawala kwenye anga ya nchi ya Mbogolendi. Mvua kali sambamba na vimeta vya radi zilizokuwa zimeambatana na ngurumo za kutisha za radi hizo zilikuwa zinasikika kutoka kwenye milima ambayo hii ilipewa jina la Semi kutokana na muonekano wake. Milima hii ulikuwa unafanana kabisa na mwanamke maarufu sana mwenye makalio makubwa aliyepata kuishi miaka ya nyuma enzi za Mfalme Eugene wa tatu huko Mbogolendi. Wananchi wa Mbogolendi usiku huu wa leo walikuwa wamejifungia ndani tu ya nyumba zao. Walikuwa wanasikilizia zile kelele za mvua na radi kutokea nje. Japo ni kawaida sana kwa mvua na radi kama hizi kutokea hasa kipindi hiki cha masika, lakini safari hii hawajawahi kabisa kuzoea hali kama hii ambayo kwa kawaida hudumu hata kwa miezi 4 na hukwamisha mambo mengi ambayo walikuwa wamezoea. Wakati ule ule sasa, magharibi mwa nchi hii, kilomita kama 6 kutokea mpaka wa Tanzania, anaonekana kijana mmoja mwenye umri wa kati ya miaka 32 hivi ambaye huyu alikuwa ameshika panga moja kubwa lenye kung'aa kweli kweli mkono wake wa kulia, na huku mkono wa kushoto alikuwa amemshika mwanamke mrembo ambaye huyu alikuwa amebeba mtoto mdogo kabisa wa kiume mwenye makadirio ya miaka kama 2 hivi. Alikuwa anaongoza kukatiza kwenye vichaka vinene vya miti pamoja na nyasi ndefu. Wakati mwingine walikuwa wanavamia madimbi makubwa ya maji na yeye kusaidiana na mwanamke huyu na mtoto ule kujikwamua, na kisha walikuwa wanaendelea tu na safari. Japo watatu hawa walikuwa katika sura za taharuki na kwa kile ambacho kilikuwa kimewatokea, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa anaonekana kutokwa na machozi wala kuangua kilio. Sio huyu mwanaume wala mwanamke wala huyu mtoto. Na mtoto yule ndiye ambaye leo hii tunapata kumjua vyema kabisa. Huyu anaitwa Deusi Frank Nyati na ndiye dereva wa BMW jeusi sasa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1992. Deusi alikuwa na miaka 2 tu. Zinazaga sasa tetesi za harakati za kimapinduzi ambazo hizi zilikuwa zinaongozwa na kikundi cha harakati za uhuru wa damu kilichoongozwa na askari mtoro ambaye huyu alikuwa ameliasi jeshi la Mbogolendi. Huyu anaitwa Erasto Kadumia aliyekuwa ametoka jeshini akiwa na cheo cha kanali. Japo ilikuwa inasadikiwa kwamba yeye alikuwa amechaguliwa kama mtendaji mkuu wa kikundi hicho cha uasi ambacho kilikuwa kimeanzishwa kwa kusudi la kuondoa utawala wa kifalme na kuleta mfumo wa uongozi wa kikawaida, yani uongozi ule wa kuchaguliwa ule, kwamba kuna kuwa na rais, mbunge, mawaziri na sio kuna kuwa na mfalme kama ambavyo ilikuwa sasa.
Lakini kuna watu wengi walikuwa nyuma ya jambo hili, na tena walikuwa ni watu wenye nafasi na heshima kubwa ndani ya nchi hii ya Mbogoland ndogo yenye utajiri mkubwa. Na serikali kwa kulijua hilo sasa ikatumia kikundi chake maalum cha MLSA, yani Mbogoland Secret Agent, chini ya usimamizi wa agent mpya ambaye huyu alikuwa ni Major Dickson Chotopela. Likaanza kuwasaka wahusika na mamluki wote waliopo ndani ya jeshi na serikali pia waliokuwa wanashirikiana na kikundi hicho cha uasi ambacho hiki kilikuwa ndani ya misitu minene ya Kalangachete, misitu mikubwa ambayo hii inaungana na misitu ya nchi za jirani kama vile Tanzania upande wa kusini na Msumbiji pia upande wa kaskazini. Misitu yenye sifa za kuwa na wanyama wa kila aina, misitu ambayo nchi zote tatu hutumia kama sehemu ya utalii. Kazi ya kundi hili la Mbogoland Secret Agent wenye watu wa kila idara ndani ya nchi hii ilifanikiwa vizuri kabisa ndani ya muda mfupi sana. Ungesema kwamba tayari walikuwa wanafahamu toka mwanzo wa watuhumiwa wao walikuwa ni akina nani, ambao sasa walipowakamata tu wote walipewa adhabu kali na mwisho waliuawa kwa mateso makubwa, vifo ambavyo vilimshtua kweli kweli kila mmoja, wakiwemo hata wanajeshi wengine wa kundi hili. Mfano, mtuhumiwa mmoja alichukuliwa na kisha kufungiwa kwenye pipa la chuma lililokuwa na mfuniko mkubwa na mzito wa chuma juu yake, ambapo ulipigwa kufuli kubwa la chuma na kisha uliwekwa juu ya jiko kubwa la makaa ya mawe ambalo hili huwa linatumika kuyeyushia dhahabu ama vyumba vingine vingi na vigumu, na kumtuhumiwa akiwa ndani ya jungu hilo la chuma maarufu kama airport. Achana na hiyo sasa, kuna ile ambayo mtuhumiwa aliyemaliza kuhojiwa angechukuliwa na kisha kufungwa mikono na miguu yake na kisha anawekwa ndani ya chumba kidogo kilichokuwa na panya wengi wenye njaa ambao sasa wanaanza kumtafuna taratibu mtu huyo, ambapo siku ya pili, siku ya tatu tayari mtu huyo angekuwa ameshapoteza maisha tayari. Na kama haitoshi, mkuu wa operesheni hiyo aliamuru familia za wahusika na watu wote wa karibu nao pia kuteketezwa. Yaani ndani ya wiki mbili tayari familia 6 zilikuwa zimetoweka. Na kitu cha ajabu ni kwamba watu wengi waliouawa walikuwa ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa ni nguzo muhimu kabisa katika vyombo vya ulinzi na usalama serikalini. Hiyo ikimaanisha kabisa kwamba wale waasi wengi walikuwa ni watu wa serikali. Mbaya zaidi ni kwamba wengi waliokamatwa na kuuawa hawakuwa na hatia, yani hawakuwa ni washirika kabisa katika mapinduzi ya uhuru kwa mapinduzi ya damu. Na katika hali ambayo ilimshangaza hata Bwana James Calvin ambaye huyu ni mfanyabiashara mkubwa pale Mbogoland, ilikuwa ni kuletewa taarifa ya siri kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anamjua kwamba hata yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya watuhumiwa na kwamba alikuwa anashutumiwa kutoa pesa kufadhili kikundi hicho chenye lengo la kufanya mapinduzi kwa njia ya umwagaji wa damu. Ukweli hakutumia hata masaa 24 bwana huyu kutoa pesa zake kwenye akaunti zake zote za benki. Alitoa kila kitu ambacho alikuwa anakiona kwake kitamsaidia huko aendako, na kisha alikimbilia nchini Tanzania akiwa na mke wake pamoja na mtoto wake mmoja wa kike, ambako alipokelewa na kupewa kibali cha kuishi kama mkimbizi wa kisasa huku nchini kwake, yani ndani ya nchi ya Mbogoland ambayo alikuwa anaipenda. Zikaanza kuzaga habari za kwamba bwana James Calvin ndiye alikuwa ni mfadhili mkuu wa kundi hili la umwagaji wa damu na kwamba alikuwa anasakwa na serikali ya nchi ya Mbogoland popote pale alipo, jambo ambalo sio yeye peke yake, lakini likawashangaza watu wengi kweli kweli, wakiwemo hata baadhi ya viongozi wa nchi ya Mbogoland na nchi jirani pia. Na huku alikuwa anapiga simu kwa kina Eugene wakimtaka atazame upya namna ya kuendesha operesheni yake, japo hiyo haikusaidia kabisa. Yeye alikuwa anafanya kila kitu ambacho kilikuwa kinawezekana aje akabidhi nchi kwa kijana wake Eric ambaye sasa alikuwa anasoma huko nchini Tanzania, na ndiyo yule Eric ambaye tulimuona kwenye simulizi ya Umekosea. Shutuma hizo sasa zilikwenda pia kwa watu wengine wengi kwelikweli ambao walikamatwa na kuuawa, wakiwemo pia askari wengi wa ndani ya jeshi la nchi hiyo, lakini pia baadhi ya walinzi wa ikulu pia na Golden Empire. Wote waliuawa kwa kuhisiwa kwamba walikuwa katika njama za kumpindua mfalme, jambo ambalo likamshtua kwelikweli askari mtiifu na mlinzi hodari wa mfalme na kumfanya atilie mashaka juu ya operesheni ambayo ilikuwa inaendelea pale nchini Mbogoland. Kwa hivyo alikwenda moja kwa moja kwa mkuu wa operesheni ile. Ni kweli kabisa bwana Frank Nyati alimkuta Kanali Chitupela ofisini kwake na kumpatia salamu zote za heshima alizokuwa anastahili kuzitoa kwa kamanda huyo ambaye aliitikia kwa namna fulani ambayo haikumpendeza kweli kweli bwana Frank. Eleza shida yako bwana Frank, nina mambo mengi hapa, alizungumza pale bwana Chitupela pasipo kumtazama usoni bwana Frank Nyati. Samahani sana mkuu, nadhani kwa heshima na sifa ya nchi yetu ni vyema kama ukitazama upya namna ya kuendesha zoezi hili la kuwasaka waasi na watu wote ambao wanashirikiana na waasi.
Ni vyema kama ukifanya mahojiano ya siri kusudi kubaini kama taarifa ulizonazo ni sahihi ama la. Maana hapa inaonyesha kwamba watu wengi wanauawa ambao hawana hatia. Alishauri vile Bwana Frank Nyati ambaye kipindi hicho alikuwa na cheo cha Luteni Kanali, ambaye sasa alikuwa anazungumza kwa sauti yenye nidhamu kubwa kweli kweli na unyenyekevu. Lakini ilikuwa ni tofauti kidogo kwa Bwana Chitupela ambaye huyo aliinua uso wake na kisha kumtazama Frank kwa jicho kali kweli kweli lililokuwa na maonyo na hasira. Kwa hivyo sasa wewe unajaribu kukosoa maamuzi yangu mimi kama kiongozi mkuu wa operation, si ndio? Unajua ukinikosoa mimi ni sawa umemkosoa aliyenipatia mamlaka haya? Aliuliza vile Bwana Chitupela kwa sauti ya taratibu kabisa, lakini ilikuwa imejaa hasira na huku bado alikuwa amekazia macho tu kwa Bwana Frank. Samahani sana afande, sijakosoa. Nimeshauri tu kwa sababu naona vijana wanakamata tu watu ambao ndio nguvu kuu ya ulinzi na usalama hapa nchini. Ni kama tunamrahisishia adui kuja kufanikiwa kile ambacho anakusudia, maana tunawaua watu wetu ambao nahisi kabisa hawana makosa. Alizungumza vile Luteni Kanali Frank bila kubabaishwa na muonekano wa Chitupela, jinsi ambavyo alikuwa anamtazama kwa jicho la ukali lililokuwa na chuki na hasira. Je, ni kitu gani kitaendelea? Mara baada ya kujua kwa ufupi historia ya kimahusiano ya Dr. Veronica, na sasa tumeanza kujua kwa nini Bwana James Calvin alikimbia Mbogoland na kuishi Tanzania. James Calvin ndiyo babake na Veronica. Karibu sana katika sehemu ijayo.